Unajua sisi katika kuzaliwa kwetu
Mhm.
mzee, sisi tulizaliwa tuko sita, si unanielewa?
Ndio.
Mimi mtoto wa pili kuzaliwa kwa baba, wa kwanza mwanamke.
Mhm.
Baba alituachia urithi wa nyumba kwa sababu yeye alikuwa na nyumba pale Mwananyamala.
Mm. Ehe.
Sasa alipofariki familia kijijini huko kwenye kujadiliana, tukajadiliana mjengo ule barabarani pale uuzwe. Katika kuuzwa ule mjengo kweli mtu akafika 200 milioni. Si unanielewa?
Ndio.
Kwenye kufika milioni 200 kuja huku kuuza sasa, kwenye kugawana hela zile, hela nyingi sijawahi kushika mimi katika mgao tuliogawana ule.
Mhm.
Kwa katika ushauri watu wakasema hela hizi cha kufanya peleke benki.
Mhm.
Mtoto kaanzia hapo.
Mm.
Hela peleke benki, benki unaenda kumpa nani? Mbona hakuna hata ndugu yako kule? Hakuna mtu anayemjua nipeleke benki kweli? Sikuibiana huko.
Mm.
Katika kunishawishi kweli mimi hela nikaenda kuweka benki. Kwenda sasa nimeweka benki, nimerudi nyumbani. Kila ninavyokaa usingizi hauji. Kila ninavyolala usingizi hauji, najiuliza hivi mimi kweli na akili?
Mhm.
Chang'ombe pale mimi sina ndugu, nikapeleke milioni yangu 30 nikaache pale kweli?
Mm.
Wao peni tu wameifunga kamba, usije ukaiba.
Mm.
Yaani wao na wasiwasi na sisi kwamba wezi.
Mm.
Afu mimi milioni 30 kweli nimeweka benki.
Mhm.
Wale sio wezi wale.
Mhm.
Mimi usiku ule ule nimeamka mpaka benki.
Mhm.
Nimeenda kukaa nje pale naangalia.
Ehe.
Sijaweka hela zangu, hawa wanafanya mpango aje waibe, wanzulumu.
Ehe.
Mm.
Nimefika pale nakuta walinzi. Walinzi walikia navyoangalia naona kabisa. Mbona hajakaa kulinda linda hela zangu hawa?
Mm.
Hela zisije kupotea hapa. Sasa kaa pale mpaka kumekuchwa jogoo. Kokoliko mimi niko pale.
Mhm.
Wanabadilishana sasa. Yule ambaye nilienda kuweka hela jana asubuhi anampisha mwenzie.
Mm.
Sasa namwangalia wanapobadilishana pale, jamaa yule kama kaingia ndani. Alivyoingia ndani katoka na begi askari. Yaani wao wako na mambo yao.
Mm.
Mhm.
Yaani askari wa zamu tu ameingia, mara huyu katoka, mara huyu.
Mhm.
Sasa ile akili ya kusema kufikiria kwamba benki wanatunza hela za watu mimi sikuwaza. Nikaa namuona jamaa yule ndo kabadilisha na zamu na mwenzie, anatoka sasa na begi lake tu alokuja nalo la nguo tu.
Mm.
Mhm.
Mi akili huku inaniambia muni yule kaeka hela zangu mle, anatoka nazo anataka nifanye mikolo.
Anatoka nazo. Mm.
Ehe.
Alivyoanza safari yake yeye mbele, mi nyuma.
Mhm.
Ambia mpumbavu, mimi naibiwa kindezi. Anarudi nyumbani, chukua bodaboda yake, mimi nikamwambia bodaboda, fuata bodaboda hii. Mpuzi huyu, mwizi huyu.
Ana hela zangu.
Ana hela zangu. Naona anazidi kutokomea jamaa yule mpaka nyumbani kwake askari.
Mm.
Mhm.
Kufika nyumbani kwake nilivyoona anataka ingie ndani nikamstopisha. Bana samahani. Jana nimekuja kuweka hela benki. Afu siku ile usingizi mimi sipati.
Mm.
Asubuhi nakuja na kuona unatoka na begi. Hela zangu unazipeleka. Wewe limeanza timbwili pale mpaka kuja kunielewesha.
Eh.
Hey. Mpaka leo nimekuja kuelewa kwamba benki wanatunza hela, sio kwamba unapopeleka hela pale labda kuna wizi unafanyika.
Mm.
Mmenielewa vizuri?
Mhm.
Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Nimeenda kupeleka hela, askari asubuhi anatoka na begi, mimi nimejua akachukua hela zangu. Nimeanza kumfuatilia mpaka nyumbani kwao.